Isha. Na kata nasikia mkawapiga kweli kweli, uongo kweli? Sasa nyie ni walimu wa siasa. Nyie mna mtu ambaye mimi ni role model wangu, mimi naiga kwake. Sasa kama nyie kijana tuseme kidogo, tuseme kidogo. Sasa tuko kwenye operation ya chama inayoitwa no reforms no election. Maana yake nini? Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko hakuna nini? Kwa nini tumefikia hapo? Kwa nini tumefikia hapo kama chama? Nini kinachotusukuma tufikie hapo watu wa Singida? No. Mtu ana hoja tofauti na ya kwetu. Unachofanya unaitisha mkutano wako, unaenda kusema, si ndio? Si ndio hivyo? Ndio ustaarabu. Ukitaka kuleta maneno maneno kwenye mkutano wetu tutakufinya. Na ndio maana askari wako hapo. Sawa sawa ndugu zangu. Ukitaka kuleta maneno sisi tunatoka Tarime, tuna vijana watakufinya vizuri. Alafu waliokutuma watakuogopa. Sikilizeni niwaambie. Nishwa na mawazo mengine. Sawa sawa. Alafu wananchi wanaamua. Ngojeni niwaambie kwa nini tuna matatizo haya. Nchi hii watu wetu wamefanywa maskini sana. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo mangapi? Mambo manne. Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi, inahitaji na uongozi bora. Hivyo vitu vinne ndio vinafanya nchi ifanye nini? Iendelee. Sisi kama nchi, watu tunao. Watu wako milioni 63. Sawa sawa. Tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Laki tisa na ngapi? Ukichukua nchi ya Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu laki tisa na ngapi? 45. Kwa hiyo sisi ni nchi kubwa kuliko nchi zote za Afrika Mashariki ukiziunganisha pamoja. Na tukizungumza kuhusu ardhi, tunazungumza ardhi na vyote vilivyomo. Nchi yetu ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote isipokuwa hapa Tanzania, Mererani, Arusha. Ni nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote duniani. Ukichukua mbuga ya Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Manyara, Mikumi, Selous, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda combined. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanatoka Tanzania, Kabanga, Kagera. Ni nchi ambayo ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi ambayo ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Kianzia kwetu Tarime ni dhahabu, kienda Geita ni dhahabu, kienda Bukombe ni dhahabu, kienda Kahama ni dhahabu, nenda Nzega ni dhahabu. Hata nyie watani zetu wa Nyapaa hapo kwenu kuna dhahabu. Uongo kweli? Ukienda tumeenda mpaka Kongwa Dodoma kuna dhahabu. Ukienda Ruangwa kuna dhahabu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Watu wetu ni maskini na tumefanywa maskini kwa makusudi ili tuwe watu kama hawa, ili watu wakupe pombe uje upige kelele kwenye mkutano badala ya kusikiliza.
Na mwanafalsafa mpigania haki wa Afrika Kusini Stephen Biko, kijana aliyeuawa wakati wa kuondoa makaburi, alisema hivi: the most important weapon, the most important weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha kubwa anayotumia mdhalimu dhidi ya mtu anayedhulumiwa ni akili ya mtu anayedhulumiwa. Sasa mimi nimekuwa mbunge, mshahara wa mbunge milioni 12 kwa mwezi, posho ya siku 400,000. Wewe unakaa hapa, watu wanaokudhulumu mali yako wanafanya watoto wako wawe maskini, wamekufanya wewe uwe maskini. Wanaona tukija kukuondoa utando kwenye akili yako utafunguka kichwa, utawakataa, wanakupa pombe, unakuja kufanya ujinga. Hiyo ni akili matope. Hivi mnanielewa nyie? Yaani watu wanaowatesa nchi hii imefanywa maskini. Hebu fikiria hivi, Singida nyie, mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Singida huu una kilomita za mraba 41,980. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Nyie ni wakubwa kuliko nchi ya Rwanda. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,000 kama nyie. Nyie mnalingana na nchi ya Uholanzi. Singida hapo mnalima sunflower. Uongo kweli? Alizeti ndio kilimo kikubwa na Dodoma. Nchi hii inaagiza mafuta ya alizeti, mafuta ya kula. Mwaka jana tumeagiza mafuta ya bilioni 264. Bilioni 200 na ngapi? 64. Bilioni moja, unaelewa maana yake? Bilioni moja ni milioni 1,000. DJ, hauna wewe bana, mbona leo kuna shida?